Mtazamaji wangu wa Undugu TV, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakujulisha ya kwamba kuanzia hii siku, hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani, ambapo atakuwa anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba atakuwa ni wabaraka kwetu hii wiki yote. Pia nawe mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha kuanzia hii leo ili nawe pia ukaweze kuwa ni wabaraka kwetu. Kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Na kusabai tena mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu, kipindi ukipendacho, kipindi ni Manyunyu ya Baraka, nikiwa na matumaini kwamba Mungu amekuwa nawe na anazidi kukulinda, sababu yeye ni Mungu ndani yetu. Basi kabla hatujaanza kusikia neno la Mungu, ningeomba kwanza tukaweze kuomba. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, e Bwana mfalme wa ajabu, ninakushukuru Bwana ni kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji tangia tulipoonana tena. Mungu mfalme, ni mapenzi yako mfalme ametuchukua ili kwamba tuweze kukutana tena na mtazamaji wetu. Ninaomba Bwana mfalme ukazidi kutubariki na ukazidi kutuinua, sababu wewe ni Bwana unayeishi milele ndani ya watu wako. Ninaomba Bwana mfalme ujumbe huu ukaweze kuwabariki wote, Bwana mfalme uishie milele, na baraka zako na kibali chako kiwe juu ya watu wako cha neno lako, e Mwenyezi Mungu. Bwana uwe pamoja nasi na ukatulinde mpaka mwisho, tukushukuru na kusema asante. Kwa wiki yote naipeana mikononi mwako, ili kwamba ukatubariki na ukatuongoze tukaweze kunena neno lako kulingana na mapenzi yako. Basi Bwana mfalme, tunakuomba ukawe pamoja nasi, ukatulinde na ukatuongoze kwa yote. Bariki mtazamaji na umlinde na uwe pamoja naye kwa mambo yake yote. Na katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, na kusabai tena, na ningependa tulisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Warumi, mlango ni ule wa 15 mstari ni wa kwanza. Basi neno la Mungu lasema hivi: basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala hatupasi kujipendekeza wenyewe. Mada yetu ya leo ni kwamba tuinue wale wanyonge, tuwainue wale wanyonge. Mpenzi mtazamaji, Mungu alipotuumba alituumba tukiwa tofauti kwa vipaji na kwa mawazo. Na Mungu huwa anaona maumbile yake na anashukuru kwa vile alivyoumba kila kitu. Kila mwanadamu ako na udhaifu wake, na ndio sababu Mungu alituumba tukiwa na udhaifu fulani tofauti na yule mwingine, ili kwamba tukaweze inuana na tukaweze saidia. Unapoona ndugu yako akiwa mnyonge kwa upande ule mwingine, wewe uko na jukumu la kuweza kumuinua na kumsaidia kwa unyonge wake. Na mara kwa mara, badala ya kuwainua wale wengine ambao ni wadhaifu, tunawakashifu na tunanena mambo ambayo sio mazuri kwao. Na wengine ndio sababu neno wanavunjika moyo na wanakata tamaa katika maisha haya. Na neno la Mungu hapa latuhimiza kwamba ni vizuri kuweza kuwainua walio wanyonge. Na ndiposa Mtume Paulo aliwaona watu wakiwa na unyonge tofauti tofauti, na alipowaona na akaona kanisa likiwa na unyonge huu na huu, basi ndio akasema imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Kila mwanadamu ako na udhaifu wake. Mimi kama mchungaji niko na udhaifu wangu, na siwezi jidanganya kwamba sina udhaifu. Na wewe ni vile vile uko na udhaifu fulani, na inakupasa uweze kuchukua udhaifu wako Na umuombe Mungu akusaidie katika kuendelea. Na huo udhaifu wako ndio utakusaidia uweze kuinuka katika ule upande mwingine. Wakati unaona mwanadamu ako na udhaifu fulani, alafu anakutana na mtu ambaye anamvunja moyo, hiyo inamfanya huyo mwanadamu ama huyo mwenzako aanze kujifikiria na aanze kujichukia bure. Ni vizuri kuweza kuchukua wale wadhaifu hata kwa imani. Kuna wale ambao ni wadhaifu kwa imani, na ndio sababu makanisa yamekuja yanayoongozwa na Roho Mtakatifu. Yale ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu yanainua wanyonge wa Kristo akiwa dhaifu, wanainuliwa na wanainuka pamoja na mchungaji wao, wanaombeana. Na kwa sababu wewe unaweza sema ati mchungaji ndio ako na jukumu la kuomba. La hasha, pia wewe uko na jukumu la kujiombea na pia kuombea mchungaji wako katika udhaifu na katika magumu yote ambayo mnapitia kama wanadamu tuko hapa ulimwenguni. Yatupasa sisi kama wanadamu tuweze kuinuana katika hali zetu, hata katika mapato. Unapoona mwenzako ako chini, ni vizuri umuinue, ni vizuri umshike mkono, ni vizuri umsaidie. Na unaposaidiwa nao jikakamue uweze kuendelea mbele, ndio kesho uweze kusaidia mwingine. Bwana Yesu na asifiwe. Ni jukumu letu kuweza kuinuana, na ndio Paulo akatoa wito ya kwamba kama wanadamu tuweze kuinuana katika udhaifu wetu, ili kwamba tukaweze kuujenga mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu unajengwa na wale watu ambao pia katika udhaifu wao wanainuana, wanashikana mikono, kisha wanatembea pamoja, ili kwamba neno la Mungu likazidi kuenea na likazidi kukua ndani ya maisha yao. Mpenzi mtazamaji, je, uko na udhaifu aina gani? Na je, ushafunjwa moyo katika udhaifu wako? Ningependa kutia moyo na nikuambia kwamba inuka tena katika ule udhaifu na upate nguvu ya kuweza kuendelea mbele, ili kwamba neno la Mungu likapata nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Na katika ule udhaifu wetu pia neno la Mungu lasema na tusijipendekeze wenyewe, kwa sababu sisi katika uumbaji, katika kuumba kwetu na Mungu alituumba tukiwa na udhaifu fulani, na ndio sababu hatujafikia ule utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yatupasa kujua ya kwamba katika udhaifu wetu Mungu yupo pamoja nasi na anatushika mkono na kushika pia moyo mkono mtazamaji, ili kwamba uweze kuinuka. Na wewe unayevunja watu moyo, wewe unapoona mtu ako na udhaifu fulani unamvunja moyo, unazidi kumdidimiza zaidi. Muinue, msaidie ili kwamba akainuke. Na katika ule kule kuinuka, basi tunajenga huu mwili wa Yesu ambao tunasema ni mwili wa Yesu ambao ni hekalu takatifu lake Mwenyezi Mungu. Na hekalu ni nani? Hekalu ni wewe na hekalu ni mimi. Basi tujikaze na tuinuane katika unyonge wetu, na tutazidi kubarikiwa na Mungu atazidi kuona watu wake wanaopendana na wanaotaka kutembea pamoja katika imani moja. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Ewe Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Tuamini ya kwamba utazidi kutusaidia, utatushika mkono kama wanadamu, ili kwamba katika udhaifu wetu yule mwingine na huyu mwingine wakaweze inuana, ili kwamba tukaweze kujenga kanisa lako na mwili wako, kwa sababu wewe ni Mungu. Tusaidie na utulinde na utuongoze kwa yote, sababu wewe ni Mungu ndani yetu, na wewe ndiye Baba uliyetuumba, na hakika unajua udhaifu wetu. Saidia mtazamaji katika unyonge wake na katika magumu yote anayoyapitia. Ninamwombea kwako, kampatie nguvu na uwezo, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki na ukainua yule mwenzako katika unyonge wake, na ili kwamba neno la Mungu lizidi kuendelea na mbele. Shalom, shalom, shalom.
Tuinue walio wadhaifu. Kama uko na nguvu, inua yule mwingine, inua mwenzako. Tusaidiane ili tukaweze kuendelea na kuinuana Pamoja. Maisha ya kila siku inategemea yule mwingine, unamtegemea naye pia anakutegemea. Tuwainue walio wadhaifu, usije ukatenga yule mwingine ni kwa sababu ya udhaifu fulani. Hata kila mtu huwa na udhaifu wake, na pia kuna ile sehemu ambayo ama kuna upande mwingine ambao huyo mtu ako na nguvu na anaweza na kukusaidia. Basi usitenge yule mwingine ni kwa sababu ya udhaifu fulani. Tuinuane, angalia yule mwenzako ukaweze kumwelewa, na tukiendelea na kuinuana utaweza kuangalia yule mwingine ili ukaweze kuendelea na kumuinua na ukaweze kuendelea na kumsaidia hata kutokana na ule udhaifu ambao ako nao. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu akulinde, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweze na kukukumbuka. Bye bye.